Nikamwambia kama ni hivyo hamna nini, hamna shida. Basi nikasema sasa hapa nishapata njia ya kufanya nini, ya kuanzia, maana kila jambo linahitaji utaratibu wake. Basi mimi nikampigia simu mama yake. Mama yeye, shikamoo, marahaba, kwema. Nikamwambia mama, mwenzangu anatumiaga meseji kwenye simu na mwanaume na anapigia simu, lakini nilipokuja kumuuliza akasema hiyo mtu hamjui, lakini akaja akafanya utafiti, akaniambia pia amefanya utafiti, ameleo mtu amempigia simu hapo, anasema anaitwa Isaya, ni mtoto babake mkubwa hapo nyumbani. Akasema Isaya na mimi namfahamu. Nikamwambia unamfahamu eh. Sasa ndo anamtumia meseji anamwambia aje nyumbani amuoe. Sasa huyo Isaya anaweza kumtumia meseji za hivi? Akasema hawa watoto wenyewe wanakuwa kama vile hawana akili. Sasa babangu, wala usiwe na wasiwasi wowote. Huyo Isaya wala usimfikirie vibaya, wewe endeleeni tu maisha na mwenzako. Akamwambia hapana, hizo meseji nilizozikuta mama sio kwamba ni moja. Nimekuta meseji nyingi na siku zote nilikuwa siongei, ila kwa sababu leo kaamua kujifafanulia mwenyewe ndio nimeamua nikupigie simu sasa. Hebu jaribu kufanya uchunguzi kama ni Isaya kweli wa huko nyumbani au kama kuna lingine, basi hebu jaribu kuongea na binti yako ili nielewe. Akaniambia oh, usimwazie mwenzio mabaya sijui nini kuhusu hilo. Nikamwambia basi mama, hamna shida. Tukakaa, tulipokaa yule mdogo wangu akawa ameondoka. Nikamwambia bwana mwenzangu, sasa hivi tuhamie wapi? Pale dukani, tukae pale dukani ili uwe unafanya shughuli zako hapo na wewe unakaa hapo hapo dukani. Mimi nikienda kwenye kazi zangu naingiza chochote. Akaniambia basi sawa. Kwanza akagoma, akaniambia bwana tukae hapa hapa kwa sababu tumepanga room mbili ya biashara na yeye. Nikamwambia kulipa room mbili ni gharama, tuhamie hapa hapa dukani. Akaniambia bwana basi haya. Baada ya kwanza alipogoma nikamwambia wewe kama uliamua tuwekeze tupate chochote, ulishauri. Sasa inabidi tutunze. Akaniambia basi sawa, tukahamia pale dukani. Tukakaa. Lakini nilipofika pale dukani nikamwambia bwana lakini unaona hapa dukani wewe huna uzoefu na hapa dukani, mimi ndo nina uzoefu na hapa dukani. Unaona fulani na fulani na fulani, wewe uwaone tu kama wamama wa kawaida, lakini jengo kajenga urafiki nao wala mahusiano nao yoyote ya ukaribu. Akaniambia basi sawa. Baada ya hapo maisha yakawa yanaendelea. Tukakaa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili naona akawa wale ndio wakawa na kampani yake. Nikamwambia bwana, hawa watu mimi sitaki kupatana nao kwa sababu mimi najua tabia zao sio nzuri. Akaniambia sasa kama ni mimi ni mtu wa kunichunga, mimi sina akili zangu. Nikamwambia basi sawa. Hiyo nikaenda kazini, kurudi nikakuta message. Sasa nyumbani unarudi lini? Mimi ndo nafanya utaratibu wote wa huko nyumbani. Nikamuuliza, akaleta akawa anasema huyu mtu hata mimi simuelewi. Mara aseme ni Isaya, mara aseme ni Sai, mara mtafute dada Meli, mara niambie sijui nini, mimi simuelewi. Lakini bwana wewe usiumie kichwa, wewe achana naye tu. Nikamwambia basi sawa, nikampigia simu mama yake. Nilipompigia simu mama yake nikamweleza. Akaniambia aje, jibu la mama yake akaniambia, sasa wewe unamhisi mwenzako mabaya, kwani huyo mwenzako hapo umeshawahi kumfumania na chochote? Nikamwambia ndio hizo meseji nilizozikuta. Halafu hizo meseji wewe ndio zinakutisha nini? Basi wewe hebu endelea kufanya nini? Kukaa tu, afu muangalie. Au kama vipi njoni hapa nyumbani tuwaulize. Nikamwambia sawa, lakini kama ingepo nikuja sisi wote ndio mtuulize, tutakuwa tungemuuliza tu binti kwamba bwana mwenzako analalamika hivi na hivi, je, hilo swala ni vipi? Halafu ujue. Sasa mimi siwezi kumuuliza binti yangu hivyo. Nikamwambia basi hamna shida mama. Tukatulia. Mwezi wa tatu siku moja nimeenda zangu kazini, kurudi akaniambiaje, tumeongea na baba nyumbani. Kuongea na baba nyumbani, ameniambia anataka anitumie nauli, maana toka mtoto amezaliwa mpaka sasa hivi anaanza kutembea hatujampeleka. Sasa ameniambia ananitumia nauli nimpeleke. Nikamwambia sasa anakupigiaje simu wewe? Japokuwa siku zote nilikuwa nalalamika hata kukitokea msiba au tatizo lolote nyumbani, wanipigii mimi, wanampigia binti yao. Nikamwambia sawa, ni mtoto wao, sisi wote ni watoto wetu, ni watoto wao. Lakini kuna lugha moja ambayo kule nyumbani nilikuwa kila nikipiga simu mimi wananitaja kwa jina langu, wewe Rashidi, lakini kuhusu mtoto wao wanaita mwanangu. Sasa ukieleza labda kama tatizo, wanakwambia unajua wewe Rashidi, tatizo lako labda ni hivi na hivi na hivi, lakini mtoto wao wanamuita mwanangu. Sasa mimi nikajiuliza, ina maana kwamba mtoto wao ni yule ni binti, ila mimi si mtoto wao. Nikasema basi hamna shida, ngoja tukae. Mimi nikamwambia sasa basi alitakiwa baba akupigie, anipigie mimi simu anieleze bwana, kama ni moja mbili tatu, basi hebu mleteni huyu mtoto.
Basi nikakaa. Sio nikaenda kazini kurudi, nikamwambia mwambie baba basi kama ndio hivyo asije akafanya nini, maana ameniambia nataka auze mahindi. Nikamwambia sija akauza hayo mahindi, ni chakula cha baadaye. Mimi nitafanya mchakato, nitakupa nauli, utaenda nyumbani umpeleke huyo mtoto ili akamuone. Akaniambia basi sawa. Wakati wa kwanza, siku ya pili, siku ya tatu nikarudi. Kurudi akaniambiaje? Oh, baba amenitumia nauli tayari, shilingi ngapi? 20,000. Basi hamna shida, weka nayo, ngoja nifanye hii kazi ikiisha, sababu ukishaondoka dukani hakutakuwa na mtu, wewe utafanya nini? Utaenda. Akaniambia haya. Mimi nikatoka. Nilipotoka tukalala asubuhi, nikaenda zangu kazini. Niliporudi kule ambako nilikuwa tunakaa, kulikuwa na kama ndugu zangu ambao tumetoka wote sehemu moja. Nikasikia kwamba mmoja amepata msiba wa shangazi yake, ameenda nyumbani, lakini amesharudi. Nikarudi, nikaenda pale, nikamsalimia, vipi sasa, salama salama, kwema kwema. Haya bwana, nilisikia umepata msiba wa shangazi. Akaniambia yeye bwana amefariki, tumeshaenda kumzika tumerudi. Kaambia haya, vipi vipi shemeji, maana mke wake yeye alimpeleka mtoto akakaa amekaa kama mwezi kule. Kaambia bwana, mwanamke mimi amegoma kufanya nini? Goma kurudi. Nilimtumia nauli, amegoma kurudi. Nikamwambia kwani katika kuondoka mlikuwa na mgogoro? Akaniambia hatukuwa na mgogoro wowote. Ila akaniambia ila alivyoondoka tukabeba nguo zake zote. Nikamwambia hapo mbona ni mtihani sasa, kama mtu ameenda kusalimia kupeleka mtoto amebeba nguo zote, inakuwaje hapo? Kweli kuna utaratibu wa kurudi hapo? Akaniambia hata mimi sijui. Akaniambia basi haya, anaitwa Hamza. Tukarudi nyumbani. Niliporudi nyumbani akaniambia mbona leo umechelewa? Nikamwambia nilipitia kwa Hamza. Mtoto wake, mke wake yeye amefiwa na shangazi yake. Tukafika pale nikaa na nikampa pole na nini. Hapa ndio kwa ananipigia story, bwana mke wake ameenda nyumbani, amegoma kufanya nini? Kurudi. Lakini anasema mke wake amebeba nguo zote. Akaniambia yeye na mimi nikienda nyumbani nitabeba nguo zangu zote. Kaambia hata akawa anaongea kama vile tunavyoongeaga masiala. Nikamwambia beba. Basi tukakaa. Akaniambia sasa kwani nyumbani naenda lini? Nikamwambia ngoja nimalize ile kazi. Sasa sikio nikawa nimeenda kazini, nikakuta nikiwa nafanya kazi kuna mtu akanibipu mara ya kwanza. Rafiki yangu wewe mwenzangu ninayefanya naye kazi akaniambiaje, kuna mtu amekubipu hapa. Nikamwambia huyo mtu atakuwa na shida zake, maana tajiri kama tajiri habipu, au mtu mwenye shida na mimi hawezi kunibipu, anaweza kupiga au atume message. Sasa huyo asije akanivurugia nini kazi yangu. Nikamwambia ni nani kwanza? Akaniambia nina Pangeni. Nikamwambia tena naye, ngoja tuendelee na kazi, maana mimi utaratibu wangu kwenye kazi situmii nini, situmii simu. Nikifika nikiweka simu na hivyo nafanya kazi, jioni ndio nichukue simu. Akaniambia haya. Tukafanya kazi muda wa mchana kwenye chakula. Nikachukua ile simu nikampigia. Halo, nikampigia yule mtu aliyonipigia na Pangeni. Akapokea, ni mwanamke. Vipi? Nikamwambia safi, kwema, kwema. Haya, nani mwenzangu? Akaniuliza wewe ni Jose? Nikamwambia hapana, mimi sio Jose. Kwani wewe ni nani? Akaniambia mimi niko Musoma, niko Mara. Musoma. Akaniambia mimi niko Musoma. Nikamwambia kama uko Musoma basi hamna shida, utakuwa umekosea namba.